Hapa tuko nchini Burundi, roho ya Afrika, mkoani Kayanza, ndipo Itracom Seed and Agriculture ITRASAGRI, shirika lenye malengo ya kuendeleza sekta ya mbegu bora na kilimo hapa Burundi na nchi zingine, ambapo kampuni ya mbolea za kikaboni na za kikemikali FOMI inapatikana tayari, mbolea inayosaidia ardhi kurudisha rutuba yake na muongezeko wa mazao kwa miaka 5 tayari, ili tuweze kutokomeza maradhi ya kutapiamlo, njaa na umasikini. Hivyo tutaweza kufikia maendeleo ya kudumu tukielekea kwa kauli mbiu ya nchi, nchi iliyoendelea mnamo mwaka 2040 na nchi tajiri mwaka 2060, tukizingatia kuwa kilimo ni msingi wa maisha na maendeleo. Ili kilimo kiweze kutufikisha kwa malengo hayo, kinatakiwa kuwa cha kisasa na ardhi imeandaliwa vizuri kwa kutumia kwa usahihi mbolea bora na mbegu bora na baraka za Mwenyezi Mungu zikiwemo. Hapa mnapona ni tarafa ya Muruta, sehemu ambako kunafanyika utafiti kwa ongezeko la mbegu bora hususan kwenye mbegu ya viazi. Mkurugenzi wa shirika la mbegu bora na kilimo ITRASAGRI, Dr. Déo-Guide Rurema, akiongozana na wafanyakazi wenzake, wafanyakazi wa kampuni inayotengeneza mbolea za kikaboni na za kikemikali FOMI na waandishi wa habari, alitembelea maeneo ili ashuhudie maendeleo ya kazi kwa miezi 5 toka shirika limeanzishwa. Hapa naanza akieleza kwa nini shirika hilo lilianzishwa na nini kazi zake.
Aha ni muri ITRASAGRI, bivuga Itracom Seeds and Agriculture.
Hapa tuko ITRASAGRI kwa maana ya Itracom Seed and Agriculture, ni senta moja katika senta za Itracom Holding.
Ikigo kimwe c'ishirahamwe Itracom Holding. Aha ni Muruta aho turiko turagwiziriza imbuto z'indobanure zidasanzwe z'igiterwa c'ibiraya.
Hapa tuko Muruta, sehemu tuko tunazalisha mbegu zisizo za kawaida za awali kwenye zao la viazi, mbegu tunazozipata toka taasisi ya ISABU, ili kama mnavyofahamu tuweze kupata mbegu za kutosha ili tuendane na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu nzuri, Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, kila mdomo upate chakula na mfuko wa kila raia upate pesa.
Izi mbuto tuzitora mu kigo ca ISABU kugira ngo murabizi, kugira ngo dushobore gutyo ca civugo ca nyen'icubahiro ciza c'Uburundi Evariste Ndayishimiye ngo umunwa wose uronke imfungurwa hamwe n'umufuko ushobore igihugu ciza cifashe, igihugu cigaburira, kirimwo
Raia waliitikia kauli mbiu hiyo. Hapa ni vyema raia wakapate mbegu bora na wazitumie wakiwa wameweka ile mbolea nzuri ya FOMI ili mavuno yaongezeke. Ndiyo maana tulichukulia mfano mzuri wa kauli mbiu ya nchi iliyoendelea mnamo mwaka 2040 na nchi tajiri mwaka 2060.
koko nuko bariko barubaka igihugu cabo. N'aka kamo rero twitavye tugaca tuza gushira ibikorwa aha hantu mubona tugwiziriza imbuto FOMI.
Kwenye ITRASAGRI tulifurahishwa na kauli mbiu hii na kuiitikia kwa haraka, na tuna bahati kuwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Mazingira alitoa wito kwa wawekezaji ili wavunje hofu na waweze kuwekeza kwenye hii sekta ya utafiti, na hapa tukiitikia wito huo ili hivi ambavyo tunavifanya viwe kiukweli msingi wa ile kauli mbiu ya kuwa nchi tajiri na nchi yenye kujitosheleza kwa chakula, nchi yenye raia wanaofurahia kuijenga nchi yao.
Harimwo ubushakashatsi burya kwa ISABU, niko rero twashimye kuza gusahiriza n'ikigo ISABU muri ibi vy'ubushakashatsi, kandi nyen'icubahiro yaraduteye akamo, atera akamo abikorera utwabo babishoboye yuko bonaza no muri ico gisata c'ubushakashatsi. Aha murabona mubonye ibi biraya bigeze kuri uru rugero, ntimwibaze ngo vyapfuye haja, birya kubura ikibondo bibarutse bategerezwa kubungabunga bakagikurikirana gushika
Huu ndio wito tuliouitikia na kuja kuleta mchango wetu hapa kwenye majumba ya kuzalisha mbegu. Kunafanyika utafiti kama vile unavyofanyika ISABU, na tulikuja kusapoti ISABU kwa hili swala la utafiti, kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwa wawekezaji wenye uwezo kuja kuwekeza kwenye sekta ya utafiti.
Ibi biraya mubona twabikuye ISABU laboratoire, turi ari utuntu turi munsi
Muonapo viazi vikiwa kwenye steji hii, sio kazi rahisi, ni kama vile unavyolea mtoto hadi utu wake uzima. Hivi viazi mnavyoviona tulivileta toka maabara ya ISABU.
wokwibaza mbega utuntu tungana ariko nk'uko mubibona mwagiye mubibona, bikenerwa yuko umuntu aba afise bwa mbere ishaka gukurikirana, ubwa kabiri akaba afise uburyo, ubwa gatatu akaba afise n'ubuhinga.
Tulikuwa na saizi ndogo iliyo chini ya minyoo, lakini kama mlivyoshuhudia, inabidi mtu awe kwanza na bidii ya ufuatiliaji, awe na uwezo, awe na utaalamu pia. Vinahitaji usafi wa hali ya juu ili maeneo ya uzalishaji wa mbegu tuyalinde magonjwa, na tukiambatanisha yoyote tuko kwenye hatua nzuri.
Biragirwa isuku, murabona ntiwinjira uko ushatse, aho uca hose usanga umenga ni bariyeri kugira ngo dukingire imigera y'ingwara ishobora kwinjira aha mubona iki kibanza turiko turagwizirizamwo izo mbuto. Rero ivyo vyose tubifatanije murabona ko ubu tugeze ku rugero rumeze neza.
Kuwezesha ongezeko la mbegu bora sio kazi rahisi, inahitaji ufuatiliaji wa karibu kwa hatua mbalimbali na ukuaji wa mbegu hizo, kama kwenye viazi wanaoanzia kwenye nyumba zilizowekwa kwa ajili ya utafiti na hatimaye kuzipanda kwenye mashamba mpaka pale ambapo wanazigawa kwa wakulima. Mbegu zikitokezea kwenye nyumba za kuzizalisha zitapandwa kwenye mashamba mnayoyaona.
Shirika la kuzalisha mbegu bora na kilimo ITRASAGRI liko linafanya utafiti kwa kuzalisha mbegu bora pia kwenye tarafa la Gahombo, sehemu yenye mashamba makubwa ya mahindi na viazi. Unapoyaangalia mashamba haya ni ya kuvutia na yako kwenye milima, sehemu ambapo tafikiri kilimo hakiwezekani. Mkurugenzi Dr. Déo-Guide Rurema hapa anatueleza utaalamu walioutumia ili mashamba yawe mazuri na ya kuvutia kama mnavyoyaona.
Ntidushaka gusa kugwiza imbuto hanyuma ngo duce tuzishira mu bene gihugu gusa.
Sio kwamba tunataka kuzalisha mbegu na kuzisambaza kwa raia tu. Hapo tunahitaji kuwa na utaalamu wa kufanya kilimo cha kisasa, kutengeneza curves, ngazi, maeneo yenye mteremko ili tuishikilie rutuba. Hili linaruhusu kuweka kwa usahihi mbolea ya FOMI. Hili linaruhusu kumwagilia mashamba kwa wakati, na tutaweza kutumia mashini za kulima, na tunahitaji kuwa mfano wa wakulima kwa kuchukua mstari wa mbele ili raia waweze kuja kujifunza, hivyo mavuno yaendelee kuongezeka. Jambo jingine, baada ya mavuno kuongezeka, pale ambapo tutakuwa tuko tunatumikia na yakawa mengi pia kwa raia, tunatamani kuweka utaalamu wa kuubadili na kuufungasha kama ilivyo wito wa Mheshimiwa Rais, ili tuwe tunauzisha na sisi tupate chakula, tupate ziada ya kuuzisha nje, ili tupate fedha ya kigeni.
Umusesekara wo kushora mu bindi bihugu kugira ngo tuzane amahera mvamahanga.
Mbolea ya FOMI unapoitumia kwenye mashamba yako hauwezi kujutia, iwe kwa mavuno au kwenye afya ya watu. Kwenye shirika la ITRASAGRI waliijaribu, na hapa mkurugenzi Dr. Déo-Guide Rurema anavyoonyesha kwenye mashamba ya majaribio ambapo alitumia mbolea ya FOMI.
Ifumbire ya FOMI igituma aba ariyo dukoresha ngaha.
Mbolea ya FOMI, ili iwe mbolea tunayoitumia hapa, ni mbolea yenye manufaa mno. Moja, kwa mazingira. Mbolea ya FOMI ina mbolea ya kikemikali ambayo imechanganywa na mbolea asilia, na hapo mtaelewa kuwa kuhusu mazingira tunaelekezwa kutotumia sana mbolea ya kikemikali ili tuwe tunatumia mbolea ambayo haiharibu ardhi. Pili ni kwamba hii mbolea ya FOMI ndani yake wadudu wa ardhini wanaendelea kubaki na uhai na mumea pia huweza kustawi. Mbolea ya FOMI imeeneza hayo yote ambayo nimetoka kuyataja, na utumiapo mbolea ya FOMI, mimea kwa kukua kwake huvuta ile chumvi chumvi. Ndiyo maana ile chumvi chumvi inasambaa kwa zao husika, iwe kwa viazi, kwa mahindi, iwe ni kwa mchele au kwa ngano. Ikiwa tumetumia mbolea za kikemikali pekee, tunapokula mazao inaweza ikasababisha magonjwa kama kansa. Kwa hivyo sasa mtaelewa ya kuwa mbolea ya FOMI inatunza rutuba ya ardhi, inatunza afya ya watu na kutunza pia mazingira. Ukiangalia huu mmea wa mahindi ni mmea wa kuridhisha na kuvutia. Hii inadhihirisha kwamba mmea huu ulipata chumvi chumvi ya kutosha, na hiyo chumvi chumvi ni ile mbolea ya FOMI ambayo tuko tunaitumia. Na kingine, mmea umeota kwenye sehemu ambapo ardhi imegeuka kuwa nyeusi. Hii inamaanisha kuwa mbolea ya FOMI inachanganyika na ardhi, hivyo iwezeshe ardhi kubaki bora na mimea iendelee kustawi. Jambo jingine ni rangi la mahindi ambalo ni la kijani. Hii inamaanisha kwamba tumerudi zile nyakati za zamani ambapo walikuwa wanakuza mahindi kwa kutumia mbolea ya samadi, na wakati ule mashamba yote yalikuwa yameonekana na rangi hii.
Kuri rwa rugero rwa kera ibigori babifumbije ifumbire y'amase y'inka menshi, wasanga imirima yose ifise ibara.
Kwenye utafiti uliofanywa na shirika la kuzalisha mbegu bora na kilimo ITRASAGRI, hawakusahau kuambatanisha mkulima, mfugaji na mazingira. Kwenye mashamba ya utafiti utakuta wamepanda miti pia ambayo ni rafiki kwa mazao, na kando ya mashamba wana mifugo pia.
Ikindi nk'uko mwabonye ngaha mu mirima dukoreramo hose haba harimo ibiti.
Kama mlivyoshuhudia hapa kwenye mashamba tunapotumikia, kote kunakuwa na miti. Hapa tunataka kuwa mfano mzuri wa kuambatanisha kilimo, mifugo. Mliona kuwa sehemu ya mifereji tulipanda nyasi ya kuwalisha ng'ombe. Hivyo kilimo, ufugaji na mazingira vifanyike kwa pamoja, ili hii ardhi ambayo tuliirithi toka kwa mababu zetu, na sisi tupate cha kuwarithi watoto na wajukuu.
Natwe tuzogira ico tugenda turaze abana n'abuzukuru bacu.
Kwa Kwa miezi 5 shirika la kuzalisha mbegu bora na kilimo Itrasagri likiwa limeanza, shirika limeshaajiri zaidi ya wafanyakazi 300. Limekuja pia kuunga mkono maendeleo ya nchi kwa kulipa kodi na ushuru.